Lazima hizi shule tuziwekee msukumo, ziwe shule zinazotufundisha mambo ambayo yana uwezo wa kutuendeshea maisha nje ya ajira. Sasa hivi serikali iko kwenye mchakato wa kupitia mitaala mipya ya Wizara ya Elimu, na kazi hiyo imeshaanza tayari. Kamati mbalimbali zinakaa kujadili kwa ajili ya kuona namna bora ya kuboresha mitaala hiyo. Niseme na nisisitize, msimamo wa Chama cha Mapinduzi kwenye hilo ni kuhakikisha tunapeleka mitaala inayoenda kutoa elimu ya taaluma za kujitegemea kimaisha kuliko taaluma za kutegemea kuajiriwa, ili vijana wanapomaliza, kama anatakiwa kuja kuwa mtaalamu wa mifugo, aanze kusoma mifugo kuanzia darasa la kwanza, akijua kuandika na kusoma, la pili iwe ni mifugo mpaka anapomaliza kidato cha sita. Huyu mtu akitoka hapa, hata akisipopewa cheti, ana uwezo wa kufanya kazi mwenyewe, maisha yakaenda. Mtu anayejifunza agriculture, kama anajifunza uzalishaji wa mbegu, akianza kujifunza uzalishaji wa mbegu kuanzia chini mpaka juu, huyu mtu atakuwa mbobevu sana kwenye uzalishaji wa mbegu, na mbegu zote tunazotumia nchini zitakuwa zimezalishwa na sisi, kwa sababu tumeandaa wataalamu wa uzalishaji wa mbegu nchini.